Na mrengo wa Azimio umeteua wanachama saba watakaoshiriki kwenye mazungumzo ya kusuluhisha mzozo uliopo wa kisiasa baina ya Azimio na mrengo tawala wa Kenya Kwanza. Aidha, Azimio imeratibu masharti yake kuhusu mazungumzo hayo. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga amekariri kwamba mchakato wao wa mazungumzo ni wenye nia njema na unadhamiriwa kuwafaidi Wakenya.
Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya leo uliandaa mkutano wa wabunge wake huko Athi River kujadiliana kuhusu mazungumzo yanayotarajiwa baina ya upande wa serikali na upinzani kupitia bunge. Ni wakati wa mkutano huo ambapo muungano huo uliratibu masharti 8 ya mazungumzo hayo.
We reaffirm that we in Azimio la Umoja One Kenya Coalition are ready and open to a genuine, honest and transparent dialogue in the interest of Kenya, devoid of some of the grandstanding and intransigence we are witnessing from some in Kenya Kwanza.
Muungano wa Azimio la Umoja unataka uchunguzi kufanywa kuhusu chimbuko la kupanda kwa gharama ya maisha na kupendekezwa kwa hatua zifaazo za kufufua uchumi, uchunguzi wa kina wa kuhusu matukio katika tume ya uchaguzi na mipaka ya IEBC kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka jana, kuagiziwa utaratibu wa kuwateua makamishna wapya wa IEBC na kutimuliwa kwa waliokuwa makamishna, kujadili pendekezo la kugatuliwa kwa chaguzi katika kaunti, kutoa mapendekezo ya mabadiliko ya kimkakati na sheria ili kuimarisha ubora wa mfumo wa uchaguzi, kuhakiki na kupendekeza mabadiliko ya kisheria zitakazohimiza nidhamu ya vyama vya kisiasa na kuratibu sheria za bunge za uratibu wa uchaguzi, uongozi na masuala ya kiuchumi yatakayoangaziwa wakati wa mazungumzo hayo na baadaye kuidhinishwa na bunge. Muungano wa Azimio aidha uliwateua wanachama 7 watakaohusika kwenye mdahalo wa pande mbili. Wanachama hao ni Seneta Ledama Olekina wa Narok, Seneta Edwin Sifuna wa Nairobi, Seneta Enoch Wambua wa Kitui na wabunge Amina Mnyazi wa Malindi, Millie Odhiambo wa Suba Kaskazini, David Pkosing wa Pokot Kusini na Otiende Amollo wa Rarieda. Kamati hiyo ya wanachama wa pande zote mbili itawasilisha ripoti yake bungeni baada ya siku 60 tangu kuundwa kwake. Khalid Abdullahi, Darubini.